Kuambia Yanga msho kidogo watu walinitukana. Ila juzi wamepiga simu mwenyewe. Mchungaji, uliona tokea mbali kwamba kweli Yanga ana drop. Nikamwambia bado mtasema wenyewe kwamba Yanga ana drop. Nikwambie kitu, mpira ni energy. Na kuna energy waga inashuka.
Yanga imekata hiyo.
Yanga ishakata, ila anachezea ukubwa wake. Ndio unakuta wanachama sasa hivi waamini, wanashangaa mechi. Unajua sasa hivi wako kimya, kuna kitu nitakusema lakini wako kimya. Mechi ya kwanza 2 na watu wamebeti 8 au 6. Mechi ya pili 1, kidogo hiyo 1-1. Sasa hivi wametulia.
Kuna wasiwasi na Mpanzu pia.
Sio mchezaji yoyote yule anayelimbwa akaja hapa akafeli. Mutale jinsi alivyokuwa anaimbwa na kitu anachoonyesha ni vitu viwili tofauti. Sio kwamba uwezo hana, hatoshi kwenye nafasi yake. Na sio mimi tu, hata wanaoangalia mpira wanajua huyu. Mbona Deborah watu wanasema anatosha? Mbona Kagoma watu wanasema anatosha? Mbona huyu watu wanasema anatosha? Maana yake huyu anaonekana hatosha. Mbona Kamara watu wanasema anatosha? Kwa hiyo huyu bado anahitaji. Yanga imetumika misimu mitatu mfululizo. Sasa hivi huwezi kukupa kitu kipya zaidi ya kushuka. Kwa sababu wachezaji ni wale wale. Wametumika sana. Sasa kama wametumika sana, hawana mwendelezo wa kwenda juu zaidi ya kudrop. Nimekuanzia nyuma jinsi Yanga ilivyotengenezwa, ilivyoanza kuclick Afrika na sasa hivi inavyozidi kusukunda chini.
Kwa hiyo ndio kigezo cha Simba kuchukua ubingwa.
Narudia tena. Na wao wakiingia uwanjani wanasema sisi ni wakubwa. Ndio maana unakuta sasa Yanga inacheza, imepata pointi 3, imeshinda magoli 2, ni mengi, ila washabiki wenyewe wanakuambia sio Yanga yetu hii.
Kumbe na drop.
Subiri sasa, sio Yanga yetu hii. Ikatoka hapo ikaja kucheza goli 1, ikafunga goli 1. Kidogo ile sare, watu wanakuambia sio Yanga yetu hii. Maana yake nini? Yanga ina drop kidogo kidogo. Sasa wenye uelewa ndo wanajua. Usisubiriwe mpaka uanze kufungwa ndio useme hey, kumbe tumeshuka. Inaanzaga kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kama juzi ilikuwa sare ile. Unaona bwana? Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mwisho wa siku inapotea mazima. Ndio watu wengi jamani. Simba Sports Club dhamira yake ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu na picha zishaonekana na indicators zishaonyeshwa.
Bwana, hakuna kitu ambacho akihitaji masuala mazima ya kumjua Mwenyezi Mungu, lakini pia maombi na wakati mwingine dua na vitu vingine kama hivyo. Mpira wa miguu ni sehemu ambapo panahitajika hivi vitu sana, hasa kuwepo kwa ajali katika shughuli za mpira miguu, matukio tofauti ambayo hayafai. Watu wa Mungu wanahitajika sana huko, na ndio maana kuna mtu anafahamika kama mchungaji wa Simba ambaye sasa hivi naenda kuzungumza naye kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo. Kikubwa sana fahamu tu kwamba Simba kwa sasa wamewaka ile mbaya. Simba ni wa moto ile kinomanoma, unaweza ukasema hivyo, lakini Yanga ni wa moto ile mbaya. Nini ambacho kitakwenda kutokea? Lakini tarehe 19 kuna dabi ya Kariakoo. Kwa kipindi hiki michezo kadha inachezwa, lakini tukitazama kwanza mchezo ambao Simba alicheza na Azam FC, wana michezo mingi atacheza, Yanga, KMC na timu zingine. Lakini twende hasa kwa wachezaji wa Simba, ubora ambao wako na sasa hivi. Kila mmoja anazungumza kwamba Simba hii ni hatari, Simba hii ni bora. Hapa nipo na mchungaji wa Simba, atuambie kuhusiana na Simba ambavyo unaiona sasa hivi. Unaiona Simba ambayo inakufurahisha sasa hivi tofauti na ambavyo watu wengine kwa wanazungumza?
Watu wanamshukuru Mwenyezi Mungu kuona siku hii ya leo. Tunashukuru kwa media hii kuja hapa kuweza kuongea mawili matatu kwa ajili ya timu yetu ya Simba Sports Club. Kwa mwaka huu Simba Sports Club dhamira yake ni kuchukua ubingwa wa ligi kuu na picha zishaonekana na indicators zishaonyeshwa, ndio maana wakaweka neno ile ubaya au ubwela. Maana yake Simba Sports Club mwaka huu imedhamiria kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na bingwa wa kombe la CRDB pamoja na kucheza fainali kombe la shirikisho barani Afrika.
Simba,
Simba mwaka huu wanataka kuchukua ubingwa wa ligi kuu pamoja na kombe la NBC la CRDB pamoja na kombe la shirikisho barani Afrika. Yeah.
hebu niambie, ni kitu gani ambacho kimekuaminisha kwamba Simba wataenda kuchukua ubingwa? Hiyo picha ambayo unazungumza umeanza kuona sehemu gani?
Simba haina magoli wanaofunga. Simba wameanza kwa nguvu kubwa mno. Wameanza goli 4, wakaja goli 3, wakaja wakafunga goli 2 kwenye ligi. Mechi za mataifa wameenda makundi kwa kishindo. Kwa hiyo ni picha ambayo inaonyesha kwamba timu Simba mwaka huu imedhamiria kufanya mambo makubwa zaidi. Hata kesho mechi atakaenda kucheza na Dodoma Jiji, Simba ataenda kutoa dozi kubwa sana. Maana Simba mwaka huu amezamiria, hawana mzaha. Watu walisema oh, kutana na Mwarabu Simba atatolewa kutokana na aina timu alionayo, lakini imekuja tofauti. Oh, Simba akija kukutana na Azam ndio kipimo chao. Umeona alivyokungutwa. Kwa hiyo Simba sasa hivi hamna aliyebaki. Aliyebaki ni huyo tarehe 19 ili tuweze kudhibitisha ubora wa Simba Sports Club. Yeah.
Kuthibitisha hapo, unazungumzia kuwepo kwa wachezaji kama Lionel Christian Ateba Mbida.
Na
Unaona kama ni mchezaji ambaye anaenda kwenda kuitingisha Yanga pale kwa maana Jangwani,
timu ya Yanga ni nyepesi sana. Uangalia juzi walivyocheza na wale jamaa wa Golden, wanaitwa nini wale? Nani hawa Gold wao nao Mbeya. Ukiangalia kabisa Yanga ni timu inashuka viwango siku inavyozidi kwenda. Sio timu ambayo ina grow. Simba inaonekana kwamba Simba inaenda juu. Yanga wanashuka, kwa shuka kutokana na aina ya wachezaji wametumika muda mrefu. Wameshaanza kuchoka. Aina ya wachezaji kama sita hivi wameshaanza kuchoka. Mtu kama Pacome, mtu kama Chama, mtu kama Azizi, mtu kama Aucho, mtu kama Dube.
au wote wanachoka,
Hao washaanza kuchoka, wasionekana tu. Nafasi mtu anapata nafasi 10 zote anakosa. Maana yake timu yote tayari inazidi kudrop. Na sio mechi moja, mechi karibu zote. Sasa wao wana Yanga bado wanakariri. Unajua wana Yanga wanatembea, wanajua kwamba Yanga itaendelea kuwa bora tu milele bila kujua kwamba mpira.
Au mchungaji wa Simba unaowazungumza hao ndio ambao walienda kumfunga CBE goli 6 kwa aggregate ya mchezo mzima goli 7.
Yaani kuna vitu vingine sio vya kuzungumza. Wewe angalia umecheza na nani? Wewe umecheza na watu wenye njaa kama wale, huwezi kujisifia hata kimoja. Umecheza na Vital utajisifia vipi? Wale wangekutana na JKT, JKT angeshinda goli hizo hizo. Wale wangekutana wale jamaa kutoka Ethiopia kukutana na JKT, wangeshinda mechi hizo hizo. Hata hao wale jamaa wa Vitalo leo wacheza na JKT wanategemea itatokea nini? JKT anashinda. Kwa hiyo sio kipimo sahihi cha Yanga, ndio maana Yanga kiwango kimeshuka. Ili Yanga kuidhibitisha utaona kwenye makundi. Simba akishajipapatua, akacheza na timu ambayo ni bora, ina washambuliaji hatari, na Simba katoboa na kaenda makundi. Maana yake Simba ameonyesha ukubwa wake wa barani Afrika. Simba ni timu kubwa barani Afrika, Simba ni timu ya 7 kwa ubora. Kwa hiyo Simba kaonyesha ukubwa wake. Kwa hiyo Yanga Afrika tunapomzungumzia na Simba ni vitu viwili tofauti kabisa kwenye mechi za kimataifa. Yanga ni ya 13, Simba ni ya 7 kwa ubora Afrika. Yaani kaachwa mara 7 zaidi. Sasa huyo mtu sio saizi yake. Kwa hiyo tunapozungumza tu kwenye ligi ndio tunaweza tukasema tunamsemea, lakini sio saizi ya Simba. Ubora wa Simba unajulikana barani Afrika. Hivi nyewe mjajua tu. Siku ile watu walivyoenda kucheza kule nani Libya. Watu kule wamejaa kwenda kuiangalia Simba Sports Club, timu bora barani Afrika. Hawakwenda kuangalia timu nyingine. Kuiangalia Simba. Simba nje ya mipaka ya Tanzania, Simba inazungumza tofauti na nyinyi jinsi mnavyoijua. Bahati mbaya mimi nazungukaga huko duniani. Najua Simba inavyozungumzwa. Sasa mtu ambaye anakaa hapa hapa kila siku, anakaa hapa hapa tu, ukimweleza mambo ya Simba haelewi. Yeye anajua Yanga. Mfano ukienda Guinea, nenda Guinea, nenda Kameruni, nenda Niger, zunguka hiyo, nenda kaskazini ndio usiseme huko. Kameruni, Ghana, waulize unaifahamu Yanga Afrika, watu hawaijui.
Unajua Simba.
Simba ndio inajulikana. Hata wachezaji wengi wanaocheza Yanga, lift imetokea kwa Simba kwenda Yanga. Kwamba wanatoka from Tanzania. Inakotoka Simba Sports Club anasema yes. Anakuambia kuna Yanga Afrika. Na yeye ni mpinzani wake, ndio mtu anajisogeza anaenda huko. Ipi timu gani ile iliyocheza finali mwaka jana? Hata jina ile linasumbua. Yanga. Yanga Lakini kule Kameruni mtoto mdogo yuko hivi. Muulize Giant wa East Africa atakwambia Simba Sports Club. Hakwambii kitu kingine. Timu kubwa barani Afrika anakuambia Simba, yani akitaja timu Simba nayo imo.
Umezungumzia kuhusiana na Yanga kuingia hatua ya fainali kwenye CAF Confederation Cup. Simba nao wako hapo sasa hivi, mtaingia?
Kwa malengo haya Simba tunachukua ubingwa kabisa. Unajua Simba nyewe mjajua, Simba amejitengenezea zoni yake barani Afrika. Hiyo zoni hakuna timu ambayo kutengeneza. Yaani Simba ndio maana akaita mwaka robo. Yaani robo lazima aingie. Timu iwe nzuri, timu iwe mbovu, lazima aingie robo final.
Robo ni uhakika.
Ni uhakika lazima aende. Ndio maana leo uone Simba ameingia makundi kama hakuingia tu. Ni vitu vya kawaida. Simba ndio mpaka hapo. Yanga Afrika yeye pamoja na kucheza finali, lakini timu haijulikani. Shida ni nini? Hajawahi kujipapatua barani Afrika watu wakamuelewa.
Wakati unazungumzia ubingwa hapo, unafahamu kwamba kuna Zamalek wako hapo ambao wamechukua ubingwa mbele ya Al Ahly.
Hivi nyinyi mnavyozungumzia Simba nyinyi hamjaielewa. Narudia tena. Ukisema taifa pale, kaburi la National liko pale, kaburi la Zamalek liko pale, kaburi la Wydad liko pale, kaburi ya Nani FC Alger liko pale. Kaburi la jamaa wale wa Tunisia wale walichukua kombe la shirikisho Berkane liko pale. Kwa hiyo pale kuna makaburi ya watu wengi. Na muelewe kitu kingine ambacho TFF na serikali nawapongeza sana. Ule uwanja hauitwi National Stadium. Ule unaitwa Benjamin Mkapa. Imana ule uwanja ni wa Simba. Sasa kuna watu wanajichanganya wanasema ule uwanja wa serikali.
Sasa Mkapa na Simba inahusikana na nini?
Ndio ile unakuja sasa, ndio unisikilize. Mwanzoni kabisa ule uwanja uliandikwa National Stadium wakabandua. Mwanzoni kabisa uliandika National Stadium Benjamin Mkapa. Sasa hivi wametoa ile, wameandika Benjamin Mkapa Stadium. Sikiliza sasa. Sasa ukiwa Kameruni, ukiwa Ghana, Simba wanakwambiaje? Ukija kwenye uwanja wetu hutoki. Na ukiwa Dar es Salaam hapa hapa nchini Tanzania wanakwambia hivi, kwa Mkapa hatoki mtu. Kivipi? Uwanja wetu. Sasa kwenye press kabisa wanazungumza. Kwa hiyo uwanja ule marehemu Benjamin Mkapa aliwajengea Simba. Sasa kupapatua hilo ndio ile national ikatolewa pale. Maana yake ni uwanja wa Simba.
Kwa hiyo kwa ujumla tuzungumze sasa kwamba
Ngoja ile somo Watanzania waelewe. Sasa Yanga hajawahi kukata siku moja akwambia kwa Mkapa hatoki mtu, ataanzeje? Na wala hawajawahi kusema hivyo. Anakuambia leo tunacheza, kesho tutakuwa na mechi yetu Benjamin Mkapa tutashinda. Ila Simba wao wanaanza kwenye press nasema kwa Mkapa hatoki mtu kwenye uwanja wetu. Ah, uwanja wao kivipi? Sasa hayo mambo ukirudi zidi kurudi nyuma, rufaa inaonyesha kwamba marehemu ambaye kusema Simba atawajengea uwanja akiwa uwanja
alisema ataujenga uwanja, atajengea Simba.
alisema atawajengea Simba sababu
Kwa sababu tukio lilitokea wakati anasafiri kwenda nje, Simba ndo alikuwa anashangilia. Maana yake wakati Zamalek wao wametolewa na Simba, Simba alikuwa anashangilia kutoka uwanja wa ndege, ndo akaona akasema nitajenga uwanja, akusema ni wa Simba.
akasema kwa wingi huu. Sikiliza sasa. Kwa wingi huu nitawajengeni uwanja. Yaani bila ule wingi wa Simba Benjamin Mkapa singejengwa. Sio mpaka hapo. Kwa hiyo sasa uwanja ule umejengwa special kwa ajili ya Simba. Ndio maana Yanga hata siku zote anawaga anahangaika. Mara aende Kirumba, atoke, mara aende Chamazi, ana banana. Juzi akataka kuja KMC tukamfukuza. Juzi akahama kabisa akaenda Unguja. Yaani yeye hana makao, yaani kuzunguka tu ni kuzunguka. Lakini Simba haikumuuliza, Simba hajawahi kusema kwamba eti mechi yangu napeleka nani? CCM Kirumba. Mechi yake anakwambia kwa Mkapa hatoki mtu. Na juzi tumeona
Ateba, tuhamie kwa Ateba. Ateba, kila mchambuzi, kila mtu alimuona Ateba kama amekuja kupoteza muda, kama ni wanasema ni mchezaji ambaye amekuja kama mfanyakazi hewa Simba, lakini kaanza kuonyesha kitu kipi ambacho watu wengi wameshaanza kuamini uwezo wake. Mwana Simba unasemaje?
Simba bado inajengwa. Kuna watu wataingia kwenye mfumo, wengine kwenye mfumo hataingia. Na kwenye mfumo unatolewa automatically taratibu tu, na utakuwa sio zengo, wewe mwenyewe utakuwa unaona kwa hapa mimi siwezi kutosha.
Mfumo unakataa.
Mfano, ukimwona kama Kamara, Musa Kamara kashaingia kwenye mfumo. Ukimwangalia mtu kama Kagoma kashaingia kwenye mfumo. Ukimwangalia mtu kama Mavambo kashaingia kwenye mfumo. Ukimwangalia mtu kama Hua kaingia kwenye mfumo. Lakini ukimwangalia kama mtu kama Mutale bado watu wanamtafutia mtu.
Kwa Mutale anakataa.
Sio anakataa. Yaani hata anaangalia mpira tu anajua huyo hatoshi.
Kwa Mutale Simba
Na bahati mbaya, bahati nzuri, kocha anaendelea kumpa sana muda game za kucheza, lakini unakuta bado. Mtu kama Mukwala ni mchezaji mzuri, inawezekana labda ataingia taratibu kwenye mfumo, lakini mpaka sasa kwenye mfumo hajafanyaje? Hajaingia. Na Simba walivyokuwa makini bado wanazidi kuleta watu. Kwa sababu tumepata habari kwamba Elia atakuwepo Simba.
Elie Mpanzu.
Hapo kuna Kazumbi. Simba bado yaani kama mjapoa watu wanazidi kuja. Maana yake Simba wanashinda huko, wanatengeneza timu.
Kwa hiyo anapoingia Mpanzu
Kwa hiyo Ateba sio kwamba naye kafika. Shughuli bado ni ndefu. Yaani mpaka Simba lazima ucheze game nyingi. Huyu kacheza game ngapi? Game sio 3 2. Kwa hiyo bado huwezi kumpa mwelekeo moja kwa moja kwamba ni mchezaji, ila ana viashiria vya kuja kuwa mchezaji mzuri zaidi.
unahisi kama labda amebahatisha hivi.
Bado hujanielewa. Timu yoyote unapokuwa unacheza mechi 2 3, bado sio swala la kujidhibitisha kwamba tuna mchezaji mzuri. Lazima apewe wakati. Game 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 game, watu waseme ehe, hapa sasa tumepata striker. Mfano, juu tumecheza, umeona Kagoma, pengo lake limeonekana kabisa.
Pamoja na yeye kucheza vizuri Ngoma, lakini ikaonekana kwamba Ngoma kuna kitu kina miss kutokuwepo kwa Kagoma. Kagoma ana kitu zaidi ya Ngoma, pamoja na ni mzoefu. Sio unaona mpaka hapo? Sasa ndio hiyo taratibu sasa timu zinaweza umeona Kibudi mechi ya international tuliocheza juzi ile na wale jamaa wa Tripoli. Kaonyesha kitu, anaonekana anarudi kwenye mfumo. Kwa hiyo Simba bado inaendelea kutengeneza timu muda unavyozidi kwenda. Wanashinda bado wanatengeneza timu. Kuna sehemu nyingine anakuwa bado huyu mtu hajakava, akijaribishwa akikava anakaa. Muona kama Hamza Karabu pale ndio nafasi yake. Lakini Hamza anaonekana kama anapaweza. Kajaribisha anaweza. Yaani ndio hivyo hivyo mpaka tutapata cream mwishoni.
Sawa, wakati tunapata krimu, niambie Kinzubi umezungumza kwamba anaweza Kinzubi anaweza kaingia pale Simba. Sawa, lakini Elie Mpanzu tayari kasha onyeshwa kutangazwa, yani kashatangazwa kwamba ni sehemu ya Simba. Ingawa ile nani ya mwisho bado haijasemwa moja kwa moja. Lakini ni mchezaji gani ambaye unahisi pengine akiingia Elie Mpanzu ana mlango wa kutokea kwa kipindi hiki ambacho umeona?
Pale mfano kama akija, kwa sababu shida inakuja, mtu anaweza kuwa na uwezo huko akaja hapa akafeli. Mpira jinsi ulivyo.
Kuna wasiwasi na Mpanzu pia.
Sio mchezaji yoyote yule anayelimbwa akaja hapa akafeli. Mutale jinsi alivyokuwa anaimbwa na kitu anachoonyesha ni vitu viwili tofauti. Sio kwamba uwezo hana, hatoshi kwenye nafasi yake. Na sio mimi tu, hata wanaoangalia mpira wanajua huyu. Mbona Deborah watu wanasema anatosha? Mbona Kagoma watu wanasema anatosha? Mbona huyu watu wanasema anatosha? Maana yake huyu anaonekana hatoshi. Mbona kama watu wanasema anatosha? Kwa hiyo huyu bado anahitaji muda. Kama anahitaji muda, ni mtu ambaye anaonekana hatoshi kwenye nafasi hiyo. Kwa hiyo sasa haya mambo haya ukiyazungumza hivi kwa kipindi hiki, ndio kipindi ambacho kuleta watu ambao moja kwa moja watakliki kwenye timu ili iweze kufanya vizuri. Sasa wachezaji wote wanaokuja Simba ni kutafuta cream. Kama Yanga Afrika wanavyotafuta cream. Yanga Afrika usimuone engineer alienda sana Kongo. Nenda rudi, nenda rudi. Analeta wengine hapa wanakuja wanafeli. Anaenda Angola analeta wengine wanafeli. Wengine wana kliki. Akaenda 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 mpaka akapata timu imara ambayo ni mwaka juzi. Ikaenda kufanya vizuri kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Ikafanya vizuri kwenye klabu bingwa. Sasa wale sasa alewaleta sio kwamba sasa hivi kwamba wana mwendelezo ule tunauona tena una drop. Sio unaona mpaka hapo una drop.
Kwa maana wameshuka.
Wanashuka. Yaani Yanga ile ya kina Wydad, Yanga ile cheza na National Taifa mpaka watu wanakuja wanasawazisha. Yanga ile cheza na Bezani mpaka anampiga goli 4. Yanga ile cheza na Mamelodi.
Sio hii.
Sio tunaiona. Sio maana kitu. Sasa tukisema hivi wala watu wanachukia. Lakini inaonekana kidogo kidogo Yanga inazidi sijajua ni uchovu, sijaelewa kwamba ni kutumika muda mwingi, wanazidi kudrop. Hata Simba ya kina nani? Ya kina Kagere, Simba ya kina Kahata, Simba ya kina watu wanaambiwa Simba inashuka, watu sisi utiwa kubwa bwana.
Ikaanza kupungua taratibu taratibu.
Simba jamani inashuka hiyo, sisi wakubwa bwana. Wakaanza kudrop. Jamani Simba inapotea, jamani Simba wakubwa. Hivyo hivyo Yanga akawa anakuja kwa sababu itengeneza timu, akaanza kupiga overtake. Yanga tukaona inaenda shirikisho, Yanga anachukua ubingwa, Yanga anachukua mara ya pili. Ukipangwa naye wewe mwenyewe unakuwa na wasiwasi. Sasa ndio Yanga naiona inakoelekea sasa.
Kwa hiyo kipimo hicho ndio kimekuonyesha kwamba Yanga kwa maana ya Simba msimu huu maana yake ataenda kuwa bingwa kwa sababu Yanga inashuka.
Yanga inaiwa.
Hebu inyoshe vizuri.
Bana umenielewa vizuri. Narudia tena. Hii nataka sisi ambao ni watu wa mpira sana. Mtu ambaye si wa mpira hawezi kujua, hao na mapenzi ya juu juu. Narudia tena. Yanga imetumika misimu mitatu mfululizo. Sasa hivi huwezi kukupa kitu kipya zaidi ya kushuka. Kwa sababu wachezaji ni wale wale. Wametumika sana. Sasa kama wametumika sana, hawana mwendelezo wa kwenda juu zaidi ya kudrop. Nimekuanzia nyuma jinsi Yanga ilivyotengenezwa, ilivyoanza kuclick Afrika na sasa hivi inavyozidi kusukunda chini.
Kwa hiyo ndio kigezo cha Simba kuchukua ubingwa.
Narudia tena. Na wao wakiingia uwanjani wanasema sisi ni wakubwa. Ndio maana unakuta sasa Yanga inacheza, imepata pointi 3, imeshinda magoli mawili, ni mengi, ila washabiki wenyewe wanakuambia sio Yanga yetu hii.
Kumbe na drop.
Subiri sasa, sio Yanga yetu hii. Ikatoka hapo ikaja kucheza goli moja, ikafunga goli moja. Kidogo ile sare, watu wanakuambia sio Yanga yetu hii. Maana yake nini? Yanga ina drop kidogo kidogo. Sasa wenye uelewa ndo wanajua. Usisubiriwe mpaka uanze kufungwa ndio useme hey, kumbe tumeshuka.
Inaanzaga kidogo kidogo, kidogo kidogo. Kama juzi ilikuwa sare ile. Umeona bwana? Kidogo kidogo, kidogo kidogo. Mwisho wa siku inapotea mazima. Ndio watu wewe jamani, kumbe Pacome hatufai tena. Amechoka na yeye, katumia energy kubwa ili apate jina, amepata majina, hawana mwendelezo wa kwenda juu. Ndio maana unakuta Yanga Afrika mtu kama Mzize wangekuwa watu watano sita, Yanga kusema itaendelea kugrow. Lakini sasa wale waliopo pale Pacome, Chama, Azizi, Aucho, wale hawana jipya tena, yote washafanya.
Mchungaji, tumalize. Nataka wapigie dua Yanga kwa sababu wanashuka. Wapigie maombi Yanga.
Ngoja kwanza. Sasa Simba Sports Club wao wana aina wachezaji kama 8 ambao ni first 11, 21, 22, 23 ambao bado kwa mwalimu aliyopo wanafundishika na kupeana maelekezo.
Ni vijana.
Ni vijana wadogo. Kwa hiyo hao wanawatabiria miaka 3. Usisahau kama tulivyowapa Yanga, tunawatabiria miaka 3 kuweza kuwa juu. Kuwa juu kivipi? Wataenda na mwendelezo huu mpaka juu, maana kila mtu anatafuta namba. Na kila mtu anataka aonekane, na kila mtu anataka ajulikane.
Na wakati wote unaochukua ubingwa.
Ya, na kila mtu pale kwa namba anataka atumie nafasi. Sasa leo nikuulize swali. Leo hii Dube anajipya gani atakayotaka? Anataka nini tena? Timu kubwa ishachezea zote. Chama kacheza Simba akapata mafanikio mpaka robo finali.
Sasa mimi nimekuambia wewe ni mtumishi wa Mungu na shabiki wa Simba.
Sasa anataka nini? Ngoja kwenye kuombea.
Mimi nataka huko kote tutaenda, kote tutamaliza huko.
Ngoja.
Mimi nataka uombee Yanga kwa sababu wanashuka.
Tutaomba, ngoja. Nasema hivi, ngoja nikuelezee hili swala hili likae vizuri uelewe. Mimi nataka watu waelewe. Kwa sababu siku ile mechi ya mwisho na Vitalo ya pili ya Dar es Salaam, kuambia Yanga mwisho kidogo watu walinitukana. Ila juzi wamepiga simu mwenyewe. Mchungaji, uliona tokea mbali kwamba kweli Yanga ana drop. Nikamwambia bado mtasema wenyewe kwamba Yanga ana drop. Nikwambie kitu, mpira ni energy. Na kuna energy waga inashuka.
Yanga imekata hiyo.
Yanga ishakata, ila anachezea ukubwa wake. Ndio unakuta wanachama sasa hivi waamini, wanashangaa mechi. Unajua sasa hivi wako kimya, kuna kitu nitakusema lakini wako kimya. Mechi ya kwanza 2 na watu wamebeti 8 au 6. Mechi ya pili 1, kidogo hiyo 1-1. Sasa hivi wametulia. Wanasubiri lingine likitokea pa ndo wanaanza sasa. Bwana, huyu bwana sasa hivi bwana huyu apumzike, toto mchezo ndio hivyo itakavyoelekea.
Sasa mchungaji, ushamaliza. Tuiombee sasa Yanga, tupigie dua Yanga inashuka, isishuke, fanya vizuri. Na wewe ni mtumishi wa Mungu, kwenye dua hapo tupige dua.
Sasa wewe tufanye hivi. Wewe nikueleze kitu kimoja bwana. Mimi
Unajua mchungaji hawezi kuwa mnafiki, kwa sababu kama ni mchungaji wa Simba lazima atakuwa hata kwa Yanga pia unataka afanye vizuri, kwani kuna ubaya.
ngoja nikueleze kitu kimoja. Mimi bwana si mchungaji wa taifa. Umeona bwana? Mimi sio mchungaji wa ligi. Mimi ni mchungaji special. Unasikia special kwa ajili ya Simba Sports Club.
Kwa hiyo Yanga hawezi kuwaombea.
Nisikilize basi. Mimi nimepewa majukumu special ya kuiombea nani nini? Yanga Afrika, Simba Sports Club na kutembea nayo.
Hiyo uliyosema. Kuombea nini?
Simba Sports Club na kutembea nayo. Leo hii yani leo hii nianze kuiombea tena Yanga.
Nimesikia kama Yanga.
Ni mtumishi lakini nimeitwa kwa eneo hilo.
Huwezi kuombea Simba.
Bwana kuna mtu anaweza kaitwa kwa sababu ya kufufua wafu. Mwingine ameitwa kwa sababu ya watu kuweka imani. Mwingine ameitwa watu kwa sababu ya kurudisha vitu vilivyopotea. Mwingine ameitwa duniani kuja kuwafundisha watu jinsi ya kumjua Mungu. Sasa mimi nimeitwa kwa eneo haka
Kwa kuiombea Simba.
na ni kazi hiyo, nikienda kwingine nitaonekana nimeanguka.
Kwa hiyo sasa hata Yanga alivyokuwa kimataifa ulikuwa huna maombi na Yanga kabisa.
Kuna saa naomba ile toto. Ile toto nikiomba naweza kama taifa naweza kaiombea Yanga, lakini ligi siwezi kuiombea.
Kwa sababu unaombea taifa au? Kwa hiyo mchungaji wa Simba unatuambia kwamba Yanga wakati anacheza na CBE au anacheza na timu zingine, huo unaombea.
Huko nitaomba kwa sababu credit zinakuja kwa nchi. Umeona bana? Credit inaweza kwa nchi. Hata muulize hata huyu jamaa anaitwa Wile yule. Huyu manager hapa. Hebu jana najua kwamba ni All Stars. Mimi nikiombea siku zote nikiamua kuombea mechi kicheze mechi ya taifa, ndio Yanga naweza nikaomba, lakini sio ya ligi. Ya ligi kila mtu afe kivyake.
Haya sasa hebu sasa kwa sababu Yanga wanataka kwenda kuchukua ubingwa wa Afrika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Tuombe kwenye kipande hicho hapo. Tuombe.
Kipande hicho mpaka hiyo mechi ikishafikia. Ikifika jirani nitaomba.
Tuombe ili maandalizi yawe mazuri.
Yaani mechi ikishafikia nitaenda kuomba. Lakini sasa hivi siwezi kuomba.
Bwana mchungaji wa Simba kagoma kuiombea Yanga. Kagoma, tunajua hapo kidogo watu ambao wamesomea wasomea Uturuki au tunaweza kaita Uturuki au wapi? Uturuki huko watakuwa wamegundua kwamba huyu hataki kuiombea. Bwana, mimi naitwa Lugano Isaya. Asante sana kwa wewe ambao umechagua Like Media. Tumepiga story nyingi na kwa maana ya mchungaji wa Simba ambaye kagoma kuiombea Yanga. Mimi naitwa Lugano Isaya, tukutane mpaka wakati mwingine. Subscribe na like channel hii pia uwe sehemu ya wanaofuatilia kila kitu. Chao.